2024 tunaifunga kwa siku chache sana. As msanii, A-list artist pale, nilitamani sana kufahamu evolution yako ya Bongo Flava kwa mwaka 2024, pia ukipenda pia top 5 artist ambao mpaka wamekukosha sana kwenye.
Yeah. All right. Nisemeje? Sasa niweze kujibu lipi? Nadhani mziki unasonga. Mziki unasonga na we're doing good. We're doing good. Tunaona sound tofauti tofauti. Sound tofauti tofauti zinafanya vizuri na market. Unaona kabisa kwamba okay, kumbe you can do whatever you wanna do. Sio tu bongo flava, sio tu piano, sio tu singeli. So kama unaweza kuachia nyimbo aina yoyote inaenda kwenye market na hizi, it means kwamba market ina grow. Na tunaona baadhi ya success tofauti tofauti, muziki wetu unaenda mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani so far we good. Speaking of me, of course umekuwa na hits nyingi back to back, lakini my main focus mwaka huu ilikuwa ni ku create the album, kutengeneza albamu ya muziki wa Samia, which is naamini nikikaa hivi nikicount baadhi ya legacy ambazo baadhi ya vitu ambavyo nimekamilisha, naona kabisa kwamba yes, that was man shot, kwa sababu kupata nafasi ukiwa kijana kukaa chini na kuzungumza na kurecord na kuifanya ikae hapo forever, mambo ambayo anafanya Daktari Samia kwangu mimi ni pressure. Ni pia kumwalika kwenye event akatenga muda, the whole government kuja, kwangu mimi ni pressure. Kwa hiyo next year is gonna be more back to back, more bangers back to back. Kwa hiyo ukiniuliza 2024, so far nakwambia so good. Ini top 5 ya artists itakuwa unanionea kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo ukiniambia nitaje tu wasanii tano.
Natamani nijue new era au wasanii wachache ambao wamekuja wamefanya vizuri.
Oh, ambao wamefanya vizuri.
Yeah.
Sasa walifanya vizuri pia nao pia ni wengi. Sometimes unaweza ukamtaja mtu kumbe kuna mtu mwingine amefanya vizuri, yeye anahisi kabisa kwa upande wake amefanya vizuri, alafu usipomtaja unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo na haijalishi kwamba ana nafasi gani, lakini kila mtu ana nafasi yake kwa Mungu.
Your favorite song basi.
Ah, my favorite song, You Better Go, au ya msanii wengine wa nje, si ndio?
Wasanii.
Yeah, Wivu imefanya vizuri sana. Ibra did a good. Ibra amefanya good job kwenye Wivu remix. Nadhani you know that's the biggest song, kwa hiyo yeah, I'm a fan of it too. Anything else?
Nyingine
Ninalo swali bonus.
huko hamna mtu mwingine mwenye swali tumalize.
Hapa hamna tena swala shoot.
Okay, labda tu finalize kidogo
Bonus.
Mm.
Harmonize. Kuna vitu vingine vinatumika kutumia brand ya Harmonize. Inaweza ikawa positive, ikawa negative.
Mm.
Kwa namna moja vikawa kwa watu wengine vikaonekana kama vinajenga, wengine vikawa kama vile wewe umeviridhia, kumbe pengine hata wewe mwenyewe haufahamu.
Mm.
Nataka nifahamu hivi wewe unaonaje kuona watu, baadhi ya watu influencers nako kwa namna ambayo pengine inaweza ikaonekana kwa picha mbaya. Mfano ilichotokea juzi Leaders Club pale kati ya Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, watu mpaka wanapigana, which picha kubwa ilikuwa pale ni Harmonize, na wengi wakiportray kwamba Harmonize ndio atakuwa amewatuma hawa kuja kufanya hiki walichokifanya.
Mm. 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 Mm.
Wewe unachukua hatua gani? Bless kile kilichofanyika pale na maybe ujaribu kuwa check again.
Mm. I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation. Mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania. You get it? Kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart. He's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kurupuka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. Oh, lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Unajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is a way na yeye pia kitaonekana yupo kwenye hicho kitu, which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alivyoanza nikajua ni utani, lakini baadaye nikaona mbona kama anafanya serious, lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walivyoanza mambo ya kugombana, hadi kupigana, nikaona kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace. Mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Hata kama sijamtuma, of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. Na kingine ambapo niliona kwamba oh, the guy is very smart, alipomwengage mpaka kiongozi wa dini Akawa anafanya dua pale tuoe, vipi dua zimeoka net. So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona nzuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona nzuri kufikana mambo ya kushikana mwili, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajua mtu anaweza akamsukuma mtu akadondoka akapata ajali pia. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini, huyu anataka kufanya nini, hapo nikimpigia simu hapo okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine. It's alright. Sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala?
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yote. Just know that. You know, hilo takiwa lijue, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with an ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja yeye pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu anyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, we don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo una situations zinavyotokea, kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana ndio, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There's one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something kuwachangia Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unapoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, afu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way, lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you. Na hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I managed to sit down with her na ongea. So anaenda na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright. And I just want to take my time to know who and what time supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitawaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana na jioni njema.
Kuna swali lolote? Tumemaliza. Labda nimkaribishe mwakilishi kutoka Smart Genie kwa ufupi ueleze chochote kuelekea kwenye tamasha letu la kufungua mwaka wa 2025.
Smart Gin. Yeah.
Okay.
Karibu.
Asante sana. Sisi bwana tunaendelea